Tunakuja kucheza na National. National anacheza chuma moja, Jose Luis Miquissone assist inatoka kwa Chama. Pigwa mashine mita 22. Ali Shanawi anaruka wapi?
Goli la maajabu.
Goli la hatari ndio lilomsababisha mpaka National akamsajili Jose Luis Miquissone. Chama namba 10. Luis Miquissone namba 11, upande wa kulia yuko Hassan Dilunga. Simba hiyo na hatari hiyo, mpela mpela namna hii. AS Vita anakufa chuma moja pale. Namba 9 Mugalu. Kwa hiyo hii mechi hii ya TP Mazembe ni ile ile. Yanga kampiga Mazembe nje ndani. Yanga akiichukulia kwamba TP Mazembe ndo ile niliocheza nayo shirikisho, TP Mazembe imemaliza na pointi 1, atakuja atapotea. TP Mazembe sio timu ya kawaida sasa hivi. Kipindi kile bosi wao alikuwa yuko nini uhamishoni.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Sanga TV, karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo, na mbele yako nipo na shabiki mwanachama lakini pia mkereketo wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba GB64. Tunaenda kuangazia makundi ambayo yameweza kupangwa mara baada ya kuweza kusubiri kwa muda mrefu, hatimaye bwana wapinzani wenu ambao mnaenda kushindana nao kwenye hatua ya makundi kutafuta nafasi ya kutinga katika hatua ya robo finali wamejulikana. Umeyatazama makundi, je, huogopi?
Mimi siogopi. Yaani Algeria na Waarabu wawili mle ndani. Na Waarabu wana allergy na Simba. Umeelewa? Hakuna Mwarabu ambaye anaamua kucheza na Simba. National ndio msimu wa mwaka jana ule uzembe wa Benchika ndio anatufunga nje ndani. Lakini hakuna Mwarabu ambaye, umeelewa bwana, anaamna Simba. Yaani Mwarabu ambaye alisumbua Simba ni Raja Casablanca peke yake. Lakini National mpaka sasa hivi tushacheza naye game ngapi? Game 10. Sawa, sisi tumeshinda 4, yeye ameshinda 6. Yaani katuzidi msimu wa mwaka jana uzembe uliofanyika kutokana na timu ulikuwa uongozi hujatulia, umeelewa bwana? Na mwalimu mwenyewe, aina ya mwalimu tuliokuwa naye, umeelewa bwana? Kashindwa kuwaheshimu National, ndio kasababisha tukapigwa nje ndani kwenye robo finali. Lakini mpaka Benchika anakabidhiwa timu, ile timu iko kwenye mikono salama. Umeelewa? Ilikuwa imebato na National. Mechi 8 Simba kashinda 4, umeelewa, kashinda 3, National kashinda ngapi? Kashinda 3. Huyu suru moja, yule suru moja. Umeelewa? Lakini msimu wa mwaka jana kutokana na uzembe wa Benchika kuto kuheshimu National ndio akasababisha tukapigwa hapa tukapigwa na kule, ndio akatuzidi National. Umeelewa? Ukija Mwarabu mwingine Zamalek ya Misri, anajua Simba vizuri, tumemtoa 2003. Ismailia anatutoa kizurumishi kwake. Hapa akija anapigika. Hakuna Mwarabu aliyepona hapa zaidi ya Raja Casablanca.
Ni kifo.
Umeelewa? Wale bakia wote ni kifo. Kwa hakuna Mwarabu mwenye hamu ya kucheza na Simba. Alafu Waarabu wenyewe sasa, Waarabu ambao wanaisumbua Simba ni wa Morocco, labda ndo kunakuwa na upinzani. Umeelewa? Na Mwarabu wa Egypt. Lakini Algeria, umeelewa? Libya, umeelewa? Na wale Tunisia. Hakuna Mwarabu anaweza kumsumbua Simba pale. Yule experience mpaka leo hii anaonga hela asipangwe na Simba. Miaka yote ile sisi tukishaingia robo tu, experience anatukimbia. Yaani yuko tayari asome dua, amalize vitabu vyote anavyovijua vya dini. Atoe pesa ili mradi asipangwe na Simba. Hakuna Mwarabu mwenye amna Simba. Lakini Algeria, Libya, sijui Tunisia, hakuna timu inaweza kaisumbua Simba. Hakuna Mwarabu wa hivyo.
Umepelekwa huko sasa.
Umeelewa? Yaani wale Auxin ni mabwana wadogo. Ukija na klabu Constantine ni mabwana wadogo. Na yule Mwangola ambaye alomfunga Coast kule Kizembe, Bravo goli 3-1. Alafu anakuja huku na Coast anatoa sare. Hapo aje aifunge Simba yule. Yaani mpaka sasa hivi kwanza tuna pointi 9. Hiyo ndio Simba. Tuna pointi 9.
GB
Alafu wale Bravo hatuna wasiwasi kwa sababu tayari tuna Mwangola huyu. Yupo. Unamjua nani?
nani?
Debri Fernandez. Yupo ndani ya Simba. Na wale Bravo walivyokutana na timu ya kina nani, ya kina Deborah Fernandez. Deborah alitia goli hizi 2.
2.
Waliwafunga 4-1.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na wale wa Angola. Yaani mwa msimu huu tunaweza tukashinda mechi zote au tukashinda mechi 4 tukasuluhu mechi 2. Umeelewa?
Msemaji amesema mnashinda mechi zote lakini pia mnatoa tu sare moja tu ugenini.
Yaani ndio ninachokuambia, mechi 4 sare 2 au mechi 5 sare 1. Ndio Simba msimu huu. Alafu Simba historia inaonyesha kwenye makundi. Simba anaga cha kupoteza. Sisi tushaingia makundi tangu ianze mtindo wa makundi. Tushaingia makundi mara 7. Ya kwanza 2003.
Sio mara sita.
Mara 7. Ya kwanza 2003. Kwa maana ya kwanza tunaingia makundi ya kwanza 2003. Yanga ndo ya kwanza, mtindo wa makundi unaanza 97, Yanga anaingia 98. Akaenda akashika mkia. Umeelewa? Akaburuza tena hiyo kuingia makundi tulimsaidia, tulimpa wachezaji watatu. Monjali Seki, Shabala Mazani na nani? Na Alphonse Modest. Tuliwaazima waende nao klabu bingwa. Ndio akaingia makundi. Kwa hiyo tuliingia wote. Hapo 2003 sisi kwa mara ya kwanza ndio tunaingia nini? Makundi. Tulivyoingia makundi 2003. Umeelewa eh? Tulipangwa na ASEC Mimosas. Umeelewa bwana? Tulikuwa na Raja Casablanca, sawa eh? Na timu nyingine. Tukashinda mechi 2, nyumbani hapa tukasuluhu mechi 1. Kwa hiyo tukamaliza na pointi 7, tofauti ya goli moja ndio ilosababisha ASEC aende robo finali, Simba abaki. Umeelewa? Ndio hiyo ndio tulifeli, hiyo ndio tumeshindwa kuingia nini? Kuingia robo finali 2003 kwa tofauti ya goli moja. Lakini misimu 6 yote hii mingine, misimu 6 hii mara 6 hizi zote tukiingia makundi lazima twende robo finali, kwa sababu Simba ni timu ambayo ukishaipanga kwenye makundi tu tayari nafasi moja huwa wanaikunja kunja, wanaitia kwa pani, wanaondoka nayo. Kwa hiyo nyinyi mliobaki watatu mnagombania nafasi, ndio Simba ilivyo. Msimu wa kwanza 18 19 tulivyorudi tena sasa baada ya kupotea 2003 mpaka 90 na ngapi? 2019 18 19 tunaingia makundi tu, tunapangiwa National Ahli, tunapangiwa AS Vita, tunapangiwa na nani? Umeelewa? Tunapangiwa na J Saula. Mechi ya kwanza tunaanza na J Saula, tunamtia chuma 3-1. Mwarabu huyo, tena Mwarabu wa maana, sio hawa Waarabu wa kokota okota. Mwarabu wa maana J Saula ameingia hapa Algeria, alikuwa bingwa wa Algeria. Anachezea chuma 3-1 hapa. Kagere anafanya mambo yake. Umeelewa? Tunatoka hapo moja kwa moja tunaenda kucheza na AS Vita, anatupiga chuma 5. Watu wakamwambia sawa. Sisi mandadogi katutia chuma 5 Kongo, Kinshasa. Tunatoka pale moja kwa moja. Umeelewa? Kafu hawana huruma, anamwambia Simba panda ndege elekea wapi? Egypt. Tunaenda Egypt tunacheza tena mkono na National, watu wanaambia sawa, si underdog. Haya, Tugeuze sasa, njoo.
Mechi mbili.
Tukaja na National. National akachezea chuma hii.
Moja.
Wakataka kuchana nyavu. Wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Wametufunga 5, tulitulia. Tukawatia kidude pale. Tayari tukawa na pointi 6. Tukamsubiria nani? Tukamsubiria tukaenda na J Saula. Umeelewa? Tukaenda na J Saula akatufunga 2. Sio, umeelewa? Tukamsubiria AS Vita sisi. AS Vita anakuja hapa anachezea chuma ngapi? Chuma 2-1. Clatous Chota Chama. Kipindi hicho Chama cha Makoli bado ana uhai wake. Umeelewa eh? Dakika 84, 86 Manula anaudaka mpira, goli alikosa nani? Alikosa Fabrice Ngoma. Manula anaudaka anauanza kwa nani? Kwa sana Koribari. Koribari anaipandisha wapi? Anaitia ndani kwa Niyonzima. Niyonzima anaipeleka pembeni kwa John Bocco. John Bocco anairudisha tena kwa Niyonzima. Niyonzima anairudisha tena kwa John Bocco. John Bocco anaitia ndani, Niyonzima anaipanulia miguu. Umeelewa eh? Kama anapiga Niyonzima anaiachia Magician. Chama anamwambia ulete hapa, Chama anautuliza, hajaiunganisha. Anachagua engo, anaipeleka kule. Simba hiyo inaelekea wapi?
Dakika za jioni.
Dakika za jioni. Goli la kusawazisha anafunga nani? Shabalala. Umeelewa? Shabalala sio mtu wa mchezo mchezo. Goli anaenda kusawazisha anafunga Shabalala. AS Vita anakufa 2-1, Simba inaelekea wapi? Inaelekea robo finali. Huo msimu wa kwanza huo. Msimu wa pili huo. Msimu wa kwanza tulikosa goli moja, msimu wa pili tukaingia na pointi 9 za nyumbani. Tunatoka hapo, msimu wa kwanza tukatoa na Odisongo. Msimu unaokuja kundi tukarudishwa tena National Rally. Hakuamini. Simba alitufungaje? Aliambiwa Simba wanatumia madawa, Simba sijui wanafanya nini, wanaloga, sio wanafanyaje vyumbani.
Akaambiwa njoo, akaenda akaomba CAF, bwana naomba nipangiwe tena na Simba. Kama alivyoomba Mazembe na Yanga. Mazembe ile ameomba ile.
Na Yanga
Jeuri ya Yanga mdomo mdomo huu ndio waponza. Mazembe kaomba kwamba Yanga si umetupiga nje ndani, tunaomba tupangwe naye.
anataka
Yule nani rais wao, umeelewa bwana? Ameomba apangiwe tena na Yanga. Anataka angalie Yanga alimfungaje nje ndani.
anarudisha heshima.
Umeelewa? Anataka kurudisha heshima yake kwa sababu maneno huko yamekuwa mengi sana. Kwa sababu Wakongo wako wengi wanasikiliza. Wamemwambia bosi wao, bwana tunaitwa Wanyela huu. Tumepigwa nje ndani na Yanga. Sasa mwamba yule amekaa nani, Katumbi ameomba hii. Ombi maalum nirudishie Yanga. Umeelewa? Tupo pamoja hapo? Mziki tukaingia, tukaja akatolewa Jesaula akaekwa nani? Akatolewa Jesaula tukaekwa nani? Tukaekewa El Merreikh ya Sudani. Simba anaenda kupola kocha kwa El Merreikh ya Sudani, tunamchukua Didier Darosa. Analetwa hapa. Watu wakasema tayari huyo lazima atupe pointi 4 au 6. Tushachukua kocha wao, tumechukua mbinu zao, ndo alikuwa nguzo yao. Mechi ya kwanza tunaenda kwanza na AS Vita kwao. Umeelewa? AS Vita naye akasema haiwezekani, Simba ametufungaje? Tuletee Simba tena. Kwa hiyo akawa National, tulikuwa naye kundi moja, tukaletwa nani? AS Vita, akatolewa Jesaula akaingizwa nani? El Merreikh ya Sudan. Tunaanza na AS Vita. Tunatoka kucheza na Prison pale, mechi ilikuwa ngumu sana na Prison. Walitutangulia Prison dakika 4 tu akatufunga. Mzamiru Yassin anapigwa mguu wa roho na Jumanne Elfazili. Anatolewa nje na Machela. Goli linasawazishwa pale na Jose Luis Miquissone. Kichwa vinapigwa vichwa viwili kwa wakati huu, kwa wakati mmoja. Anaanza Bernard Morrison, anaipiga nani? Anaipiga Jose Luis Miquissone. Simba anasawazisha goli. Usiku ule ule Simba anapanda ndege, tunaelekea Kongo. Tunafika Kongo pale hawakuamini macho yao. Hiyo sio babla mwanamama, ameshatangulia yeye yuko Kongo siku 3 kabla.
Mapema kabisa.
Mapema kabisa. Tulibadilisha hoteli 5. Kila tukichukua hoteli wakifanya hujuma watu wanahama. Ndio maana unaambiwa viongozi wa Simba wana experience kubwa katika kucheza mashindano ya kimataifa. Tukahama hoteli ya mwisho walitolewa wateja wote. Hoteli iko karibu kwenye uwanja. Walitolewa wateja wote wakalipwa hela zao. Simba akakodi hoteli nzima. Babla huyo na mo wake. Simba inaelekea Kongo, timu inaingia pale, AS Vita anaenda kula chuma hii, chuma moja. Hiyo pembeni na Manula, pembeni huku na nani? Na Kapombe huku na Chabalala. Umeelewa? Ukija katikati hapo na chuma cha pua na Onyango. Babu Sentafu Pascal wao. Alafu juu pale kama kawaida Tadeo Lwanga. Sijui umeelewa? Alafu juu yake Mzamiru. Chama namba 10. Luis Miquissone namba 11, upande wa kulia yuko Hassan Dilunga. Simba hiyo na hatari hiyo, mpela mpela namna hii. AS Vita anakufa chuma moja pale. Namba 9 Mugalu. Goli anafunga Mugalu. Chama anamuingizia nani? Miquissone. Anampa penetration pass Miquissone, Miquissone anakwatuliwa ndani ya box, kabakia na mtu mmoja, refa anafunika. Mugalu anapewa bwana yeye wakongonzi wao. Kama Chama anamwambia Mugalu shika mpira. Mimi niliwaua ndugu zangu na wewe leo nenda kawaue nani ndugu zako. AS Vita anakufa chuma moja pale. Tunageuka, tunakuja kucheza na nani? Tunakuja kucheza na National. National anacheza chuma moja, Jose Luis Miquissone assist inatoka kwa Chama. Pigwa mashine mita 22. Ali Shanawi anaruka wapi?
Goli la maajabu.
Goli la hatari ndio lilomsababisha mpaka National akamsajili Jose Luis Miquissone. Umeelewa? Tunatoka hapo tunamfuata nani? El Merreikh ya Sudani kwao. Simba tayari ana pointi 6 huo mwaka Simba alifuzu na mechi 4. Yaani mechi 4 Simba ameshafuzu, ameshaenda robo finali. Haijawahi kufanyika na timu yoyote. Huyo National mwenyewe afanyi hicho kitu alichofanya Simba. Simba moja kwa moja anaenda kufuata El Merreikh, anatoa sare, anakuwa na pointi 7. Tunageuza naye El Merreikh, tunakuja kumtia chuma 3 bila. Nabi tunamfukuzisha kazi. Simba point 10 ameshafuzu mechi 4. Alafu kuna katimu eti jana mwaka jana kamebakisha mechi moja kanakwambia tumefuzu. Yaani ndio timu pekee iliyofuzu Tanzania ikiwa na mechi moja. Simba alifuzu na mechi 4, na wakumbusha wana Simba hapa historia imelala. Sisahau kitu. Simba alifuzu na mechi 4. Mechi ya kwanza AS Vita pointi 3 goli 1, mechi ya pili National pointi 6 goli 2, mechi ya tatu El Merreikh Sudani. Umeelewa? Bila bila. Simba anakuwa na pointi 7 goli 2. Mechi tunageuza nao goli 3 bila. Simba anafuzu na pointi 10 Goli ngapi? Goli 5. Simba ameshaenda. Wakati huo National na pointi 4. Kesho yake National ndo anacheza anatimiza pointi 7. Simba ameshafuzu. National anaomba huruma ya Simba. Tumng'ang'anie AS Vita. Umeelewa? Yaani National anamwomba Simba, mfunge AS Vita niende mimi na wewe. Sijui umeelewa? Yaani National anaomba huruma ya Simba, mfunge AS Vita ili niende mimi na wewe. Simba anamkamata tena AS Vita, tunamtia chuma ngapi? 4. AS Vita anatangulia kufunga kama walivyotangulia wale wajinga wa Libya wale kina Maburu. Dakika ya 3 tu AS Vita wanaingia kambani. Watu wakaambia subirini, hujajua Simba wewe. Hiyo Mayele, sijui kina Morocco wote wapo. Juma Shabani. Umeelewa? Simba anakuja kutia chuma hizi. Chuma 4-1. Hiyo Chama anapiga mabeki wanne wa AS Vita, wanalala, wanainuliwa, wanalala, wanainuliwa. Anakutana na kipa, anamtisha, kipa anaanguka, anamuinua mpaka kipa akapiga magoti, ananyosha mikono, Chama ndo anaipeleka kule. Huyo Chama kipindi cha uhai wake, sio Chama huyu, Chama huyu, Chama yule, utampata wapi sasa? Yule Chama mwenyewe.
Chama bado wa moto.
Simba anashinda goli ngapi? Goli 4. Tunatoka hapo tunakuwa tayari tushafanya nini? Tushaongoza kundi. Tuna point 13. Ndio tunaenda kukutana na National nyumbani kwake. National anaomba ball possession. Simba ana 52, National ana 48. Simba anaongoza ball possession ndani ya Cairo Stadium. National anatangulia goli moja la utata. Simba anakuja anasawazisha. Anataka kusawazisha. Inapigwa mashine ya Jose Luis Miquissone kama ile iliyopigwa Dar es Salaam. Inaenda inagonga kwenye besela inapaa. Alishana anamfuata refa dakika 89 maliza mpira. Watasawazisha hawa. Dakika 89 Alishana hataki dakika za nyongeza, mpira uishe. Waarabu wanamfuata refa, mpira ushaisha, wewe unachezesha. Refa anamwambia muda bado, dakika 89 hii. Simba anabeba vilago vyake anarudi hapa. Simba ameongoza kundi kwa mara ya kwanza. Kuna bwege yoyote alishawahi kuongoza kundi nchi kwenye klabu bingwa? Simba anaongoza kundi mbele ya National Al Ahly. Msimu uliofuata tukatolewa na Jwaneng Galaxy, tukadondokea shirikisho. Nayo tukaingia makundi shirikisho, tukaenda moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka robo finali. ASEC hiyo anaambiwa kaa pembeni wewe mtoto mdogo.
Pisha njia.
Msimu mwingine ndio ule msimu tuliopangiwa sisi Simba. Msimu wa shirikisho tutoa Jwaneng Galaxy. Tulipangiwa Berkane, alikuwepo Simba, alikuwepo ASEC, alikuwepo na nani? Na Gendarmerie. Umeelewa? Simba akashinda mechi zote tatu za nyumbani hapa na akaenda kutoa sare na Gendarmerie. Goli anasawazisha Bernard Morrison. Umeelewa? Tukamaliza na point 10. ASEC anamaliza na point 9, anatolewa na Berkane kule anafungwa goli la penalti. Simba wanakwenda nini? Robo finali. Msimu uliofuata tunaenda tunakutana tena makundi. Anakuwepo Simba, Raja Casablanca na ni Vipers ya Uganda. Vipers anatoka kumtoa TP Englebert Mazembe. Mbovu ndio ile kutana na Yanga baada ya kudondokea shirikisho, baada ya kutolewa kule. Sasa wajidanganye wajue TP Mazembe hii ndio ile. Umeelewa?
Unawapa tahadhari.
Simba kama kawaida yake tunaenda kuanzia ugenini mkubwa. Tunaenda na Ulaya ugenini tunafungwa 1-0. Tunarudi tuja kujifariji nyumbani tunatoa chuma tatu na Raja Casablanca. Tushapoteza pointi 6. Tushachezea chuma 4 kunyavu, alafu tushapoteza pointi 6. Umeelewa? Golikipa Kamara huyu. Unaona Yagine golikipa ndo alikuwa huyu Musa Kamara.
Huyu huyu.
Umeelewa? Mechi ya pili hapa ya saba kada kama Mohamed Kamara. Wote Kamara Kamara. Baada ya kuumia Musa Kamara. Simba anarudi hapa anachezea goli 3 na Raja Casablanca 3-0. Baada ya uongozi kutoka kwenye uchaguzi haujaseto, haujakuwa katika nini resting position. Yaani slogan ya Simba nguvu moja ikawa haipo. Tunachezea chuma 3. Simba kapoteza pointi 6. Tunaendaje? Bosi anatoka Dubai anaitisha kikao usiku usiku. Akakusanya viongozi wote wa Simba wa zamani, wote malegend wote. Kina Nyange Kaburu, akatumua tiketi Mzee Lage, Tabora njoo. Watu wakakaa kikao Serena Hoteli. Tunaendaje robo? Tushapoteza pointi 6. Mo anatoa hela. Nataka timu iende robo. Hatujazoea maisha haya. Mo anawaambia viongozi, fanyeni la kufanya, timu inahitaji kuiona robo, naondoka. Mo anapanda ndege anaenda Dubai. Watu wanabeba timu wanaipeleka Uganda.
Timu iko kwenye mikono ya watu wa mpira. Vipers anaenda kufa chuma 1-0 pale pale Enoki Inonga. Umeelewa? Kona anapiga Chama Clatous. Simba wanatoka na pointi 3 Uganda, wanazirudisha wapi? Nyumbani. Zile pointi 3 zilizopoteza Raja wakazilipa. Tunageuza naye Vipers anakuja hapa anachezea tena chuma moja. Tukawa na pointi 6, watu wanamsubiri Uloya sasa. Uloya anatia timu anachezea chuma 7. Timu namba 6 barani Afrika, historia inajengwa na Simba. Historia hii haijawahi kuwa na timu yoyote zaidi ya Simba. Na timu ya Ngabedi Mazembe walimfunga Klabu Africain kwenye makundi goli 8. Lakini je, Klabu Africans na Uloya nani aliyekuwa kwenye nafasi ya juu? Klabu Africans alikuwa nafasi ya 26. Lakini Simba anaifunga Uloya. Timu iliyokuwepo ndani ya 10 bora kwa mara ya kwanza inafungwa goli 7-0 na timu inavunjwa. Bosi anakataa kuipeleka timu kwenye mashindano ya African Football League kwa sababu ya Simba. Sikiliza historia hiyo. Si ndio daftari hapo? So mwalimu anakuja na mikaratasi yake anaongopea ongopea watu. Yaani una makaratasi afu unaongopea watu. Hivi vitu vinatoka on the head.
Kichwani.
Within Simba anamtia 7 nani? Kwa mara ya kwanza Chama Clatous anapiga hat-trick. Chama kipindi cha ubora wake anapiga hat-trick kwenye klabu bingwa makundi na inahesabika. Umeelewa? Clatous Chota Chama. Simba huyo anakwenda zake robo finali. Tunakwenda robo finali tunakutana na nani? Na Wydad Casablanca. Anakuja hapa tunamtia chuma moja. Tunakwenda kule anatufunga goli 1-0. Uzembe wa Onyango. Alisalimu anashindwa kudaka hata mikwaju miwili ya penalti. Robertinho huyo. Umeelewa? Msimu uliofuata Simba anaenda tena anapelekwa tena makundi na Robertinho. Ndio mwalimu pekee aliyofanikiwa kuipeleka Simba, yani 2 consecutive years. Miaka miwili mfululizo. Simba anaenda makundi, hajawahi kufanya hicho kitu. Ndio kwanza imefanywa na Robertinho. Leo unakaa unamzungumzia Robertinho ujinga ujinga. Ndio mwalimu wa kwanza kuisababisha Simba iende makundi mara mbili mfululizo. Simba anapelekwa tena makundi na Robertinho. Robertinho anakataa nature ya Simba kwamba Simba ikiingia msimu unaofuata lazima arudi. Robertinho anaambia hakuna hicho kitu, mimi ndo Mbrazili, mimi ndo Robertinho, na apeleka Simba makundi. Simba anapangiwa na Nkana Red Devils na nani wale? Na Power Dynamo. Tunakwenda kule sare 2-2, tunakuja hapa sare 1-1. Umeelewa? Simba anaingia tena makundi. Moja kwa moja tunakwenda tena nini? Robo finali. Ndio tunaenda kukutana nani? Na National Rally anatupiga nje ndani. Na msimu huu Simba ameingia tena nini? Makundi. Simba hana cha kufeli, lazima aende wapi? Lazima aende robo finali. Kwa mara sita zote Simba hajawahi kufeli kwenye makundi kutafuta robo finali, kwa sababu unajua makundi yanachezwa hivi. Viongozi bora, makundi yanachezwa na timu yenye mambo manne. Ili uende robo finali lazima uwe na timu yenye mambo manne. First of all, you must have a good leadership so as to interpret. Umeelewa eh? What is this? Which team we going to play with? Which country we going to play it? Behaviorability of the people of this country. Wapoje mashabiki wao? Umeelewa? Lazima uwe na viongozi ambao wenye good forecasting. Lazima uwe na viongozi ambao wenye good plan. How can you plan your match? There is a first leg away and home. Yani home match and away match. How can you plan the match? You must have a good leaders who can do this. Umeelewa? Lazima you must have a good leadership au good leaders who have what transparent and accountability. Lazima wawe wa kweli na wawazi, kwa sababu kuna mipango na kuna mambo katika mashindano. Mashindano ya klabu bingwa au shirikisho, mashindano ya CAF in general ni sawasawa na mapango. You must have a torch. Which kind of a torch? Lazima uwe na benchi la ufundi bora, lazima uwe na kikosi bora. Good leaders sasa hivi wanaangalia wapi tuna mapungufu, tumuongeze nani. Ndio maana watu tayari wana uhakika tushaingia makundi. Huyu El Hilal, huyu nani? Kina Maburua hatuambii lolote. El Hilal Tripoli. Watu wakaongeza Mpanzu.
Weka ndani.
Umeelewa?
Watu wameongeza nani Mpanzu, na sasa hivi kwenye mazungumzo na nani? Na Kazumbi. Unaona hii ndio good leaders. Wanaangalia wapi kwenye mapungufu tuongeze nguvu wapi kuelekea kwenye makundi. Twende robo finali tutafute nusu. Umeelewa? Sasa bila accountability and transparent ndio hapo nyumbani miezi 6. Umeelewa? Free agent players ambao wana matatizo, walikuwa na mainjury, ndio unaletewa. Hawa ni viongozi ambao hawatakuwa hawana transparent and accountability katika kuitumikia club. Umeelewa? Transparent and accountability of leaders inahitajika kwenye kuplani mechi ya away. Lazima upeleke watu kwa gharama kubwa, waende wakakodi hoteli, wakakodi usafiri wao, wajue wapo wanachezea mazoezi. Ina maana kuna gharama inatakiwa itumike. Ukikutana na uongozi mbovu, zile hela wanafinya, wanajifaa tumetumia kiasi kikubwa, kumbe kule wamesubiria magari ya kule ya mwenyeji wao, wamepakiwa, wamekodiwa hoteli, wanaingia. Ndio tulivyokuwa tunafungua zamani. Unaingia unapigwa chuma 5 6 kama na National walivyotufanya. Tumefika, wametupa gari, wametupa kiwanja cha mazoezi, wametupa na hoteli. Tunaingia tunapigwa chuma 5. Lakini trip ya pili Simba alikubali kufungwa. AS Vita alimfunga 5, Simba alimfunga tena. Ina maana utawala wa Simba sasa ukawa nini? Accountable, hapo ukawa transparent. Jinsi gani naweza kaiendesha mechi ya away. Umeelewa? Nenda kaangalie, hakuna nchi yenye hujuma kama nchi ya nini? Na uchawi kama Nigeria. Lakini Simba kaingia Nigeria ametoka na point 3 na Plateau. Sio, umeelewa? Kwa hiyo utawala lazima uwe nini? Kuna mambo ya kuwapokea marefa ni kama viongozi hawapo accountable na transparent, maana yake wanaweza wakachukua ule mshiko watu wakafinya, wakafanya mambo yao, biashara ikaisha. Umeelewa? Na kuna baadhi ya viongozi kama hawapo accountable and transparent, hawa viongozi unakuta sometimes wanauza mpaka mechi. Mtu anahitaji pointi 3, aende robo finali akachukua bilioni 1 na pointi 5 au pointi 8, apate mikataba mizuri, akishaingia robo, apate sifa, rank yake ipande. Kukupa wewe bilioni ni kitu cha kawaida. Wanaitwa viongozi wako wale watatu wanapewa hela, timu inaenda inauzwa. Kama viongozi wapo accountable, lakini sio viongozi wa Simba. Mechi zote za makundi za away Simba wanaenda. Ni mechi ya AS Vita na National tu ndio Simba alipotea na Raja Casablanca, kwa sababu walikuwa bado hawana uzoefu, lakini tangu wapate experience uongozi wa Simba umetulia katika kucheza mechi za away. Na ndio maana unakuta baada ya zile 5-5 Simba kaja kurudia makosa na Raja Casablanca baada ya uongozi kutoka kwenye uchaguzi hawakurudi, wakawa kitu kimoja. Ndio Simba tukapigwa nje ndani, tukafungwa 3-2. 3-1, lakini goli la pili Simba nani na refa alilikataa. Lakini baada ya hapo uongozi ni mechi ya kisasi. Na sende na dharau kwamba TP Mazembe tulimpiga nje ndani. Yaani hiyo ndio slogan ambayo inaweza ikaja kumpoteza Young Africans. Mtu wa mpira. Na hii inampa mfano. Hii ilikuja kumtokea Rivers United. Rivers ya Nigeria ilikuja kumtokea, alimpiga Yanga nje ndani. Alipokutana naye makundi kwenye nini? Kwenye shirikisho, akajua Yanga ile ndio hii. Kilichokuja kumtokea akapigwa yeye. Kapigwa nyumbani kwake pale pale, hapa akaja akatoa sare. Si umeelewa? Na hapa mifano mimi. Mfano wa mechi hii ya TP Mazembe na Yanga ni sawa sawa na Yanga na Rivers nini? United ya Nigeria. Ambayo Rivers alimpiga Yanga nje ndani kwenye klabu bingwa. Walipokutana kwenye shirikisho msimu uliofuata, Rivers akaichukulia Yanga ndo ile ile. Si umeelewa? Umenipata? Kwa hiyo hii mechi hii ya TP Mazembe ni ile ile. Yanga kampiga Mazembe nje ndani. Yanga akiichukulia kwamba TP Mazembe ndo ile niliocheza nayo shirikisho, TP Mazembe imemaliza na pointi 1, atakuja atapotea. TP Mazembe sio timu ya kawaida sasa hivi. Kipindi kile bosi wao alikuwa yuko nini uhamishoni. Alikuwa na masuala ya politics exile. Kwa alikuwa nje ya nchi ya Kongo kwa sababu ya masuala ya kisiasa. Timu ile ikawa inaanjaanja, ni sawa sawa na mtoto aliyekosa mzazi au mke aliyekosa mchunga, kila mtu anajigongea. Sasa hivi TP Mazembe ni sawa sawa na mwanamke aliolewa alafu amefungiwa getini kama mwanamke wa Kipemba. Sokoni anaenda mwanaume na kikapu kwenda kununua vitu, hataki mke atongozwe. Ndio TP Mazembe sasa hivi. Wachezaji wao wanachokitaka ndio hicho hicho. Kwa sababu bosi amerudi, picha linaanza, ogopa. Kwanza amejenga uwanja, kakamilisha uwanja watu 50,000. Yanga haendi kucheza na TP Mazembe kwenye uwanja wa watu 20,000 kama mwaka juzi. Anaenda kucheza na TP Mazembe kwenye uwanja wa watu 55,000 wa kwao.
Picha linaendelea, bosi amerudi, amenunua ndege mpya ya kisasa. Mazembe ana ndege mbili, moja anabeba mashabiki, moja anabeba nini? Wachezaji. Na sijui umeelewa? Na ukitaka kupata picha, huyu Baleke umemuona? Baleke mchezaji wa Mazembe huyu. Lakini wao hawana shida naye, wanamtoa kwa mkopo. Wewe ndio umeenda huyu mpaka unaenda kugombania na watu, unaenda kwenye vyama vya mpira kushtaki upewe ATC ya Baleke. Yaani wewe ndio ongezo uliongeza. Yaani Yanga iliyokuwepo wamemuongeza nani? Baleke, ili kwenda kuhitimisha nini? Kwenda kuifunga tena TP Mazembe. Wakati wa Mazembe anamtoa Kazumbi. Philip Kizumbi anatolewa, wanaingizwa watu wa mpira. Umeona? Wao wanaingiza Baleke, watu wanamtoa Kizumbi. Na Baleke hawana shida naye. Sasa huyu mchezaji ambao wao hawana shida naye, wewe ndio umemsajili, ndio mchezaji wako. Ndio tegemeo, unatakiwa umfunge yule. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi nawapa tahadhari watani. Tunapenda nchi yetu, tuweke historia kama mwakali na hatimaye watu ikibidi tukatafute nusu finali. Lakini Yanga asiende na dharau ya kumdharau TP Mazembe kwamba akaichukulia Mazembe ile ndo nini? Ndio hii. Mimi natoaga angalizo. Umeelewa? Watakuja kulia kwenye chungu cha moto. Wanaweza wakapigwa nje ndani msimu huu wakifanya masiara. Sababu timu yao kwanza ni wachezaji wengi wamechoka. Wachezaji wametumika misimu mitatu. Mazembe kafanya lishafo, kaleta watu wapya. Yaani timu ya Mazembe unavyoiona kama timu ya Simba. Wameleta wachezaji wenye umri mdogo. Wanapambana, wanaipambania TP Englebert Mazembe. Kunguru mweusi wa Lubumbashi. Hiyo TP Mazembe. Timu ya pili inayokuja kwa kisasi ni El Hilal Omdurman. Timu ambayo ikiingia makundi inakuwa ni ajabu mno. Timu ambayo kwenye makundi msimu wa mwaka uliopita miwili nyuma walikuwa kwenye kundi lake lilikuwa kundi la moto. Walikuwa na Mamelodi Sundowns. Hebu angalia El Hilal Omdurman na huyu Ibenge wao. Alikuwa nani? Alikuwa Mamelodi Sundowns. Poti namba 1 alikuwa National. Poti namba 2 alikuwa Mamelodi Sundowns. Wao walikuwa poti namba 3 na Coton Sport. Yule mwamba anakwenda kucheza na Mamelodi, anafungwa 1-0. Bila ndani ya South Africa. Anarudi. Anakuja kukutana na National, anamtia chuma hii. Anapandisha wapi na Coton Sport, anamtia chuma 3. Anarudi naye pale anamtia chuma 2. Umeelewa? Anakuja Mamelodi, anatoa naye sare. Akawa na point 10. Yaani tofauti ya goli moja la ugenini ndio National anafuzu. Anamtoa El Hilal Tripoli kwenye makundi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sio timu ya kawaida kawaida. Alafu anaijua Yanga. Alafu wana mwalimu ambaye anaijua Tanzania nje ndani. Yaani anajua aje saa ngapi, aingieje, afikie hoteli gani, aende kwenye kiwanja cha mazoezi kipi. Ibenge ameshakuja hapa takribani mara 9 ndani ya ardhi ya Tanzania. Na Simba ameshakuja hapa takribani mara 2. Na AS Vita. Umeelewa? Alishakuja hapa na timu ya taifa zaidi ya mara 3. Mara 5 hizo. Ameshakuja na Hilal Omdurman na Yanga mara 1, mara 6. Hapo akaja na Simba mechi za kirafiki mara 2. Hapo akaja na Azam mara 1. Jumla mara 9. Yaani ameshaingia kwenye nchi Ibenge mara 9. Kwa hiyo Ibenge anajua kiwanja gani akafanya mazoezi, hoteli gani akapeleka wachezaji wake wakae, mji gani akaishi na afanye nini akiingia uwanja wa Taifa. Ibenge anafahamu. Kwa mechi itakuwa ngumu. Na alishawahi kukutana na Yanga ikatoka sare hapo 1-1. Ibenge na anawajua wachezaji wengi wa Tanzania. Anawafahamu vizuri. Sio, umeelewa? Ukija wale nani? AS nini aja? MS aja. Wale nao walishakutana na Yanga kipindi cha Manji. Yanga akaenda kucheza chuma 4 kule Algeria. Umeelewa? Yanga alikaa hapa alishinda nadhani 2-1 hapo. What if I remember. Kule akaenda akafungwa chuma 4. Kwa hiyo na wale nao wanajua Tanzania wanaingiaje na Yanga wanaijua kacha yake. Kwa hizo ndio timu tatu za Yanga. Lakini Simba zile timu zote pale. Wote wageni wale hawaijui Simba, mjua Simba pale. Wale Auxin hawaijui Simba. Umeelewa? Wale klabu Constantine hawaijui Simba. Wanaijua Simba kwa sababu inaenda kucheza ndani ya nchi yao na kaka zao, sio wao. Umeelewa?
Wale Bravo wanaijua Simba kwa sababu Simba ilicheza na kaka yao. Simba kaingia Angola mara mbili na hajawahi kufungwa ndani ya Angola. Simba aliingia na Club Sports na ni Club Sports ya Vyakao. Kapata sare pale pale ndani ya Angola. Simba akaingia akacheza na Atletico de Luanda tukamfunga 3-1 pale pale nyumbani kwao. Alafu Simba anaingia mara ya tatu.
Akiwa na ubaya ubwela.
Umeelewa? We didn't lose. Umeelewa? Lose. Hatujapoteza na hatutapoteza ndani ya Angola. Kwa hakuna hata mmoja anayemjua. Auxin hatujui. Na wale klabu Constantine hatujui, anatujua kwa sababu tunaenda tulicheza Algeria. Kwa hiyo sisi tuna wageni watupu. Alafu ndo baba wa kundi. Baba wa kundi kwa kawaida lazima aende wapi? Lazima aende robo finali. Umeelewa eh? Hawa watatu hawa wanagombania nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili. Si lazima tuongoze kundi. Huko kwa Yanga huko lazima mkubwa aende, Mazembe lazima aende. Yanga na wenzio wale wanagombania nafasi hii. Kwa hiyo ndo tofauti wa haya makundi.
Asante GB, tuweke nukta hapa ndugu yangu.
Asante kikubwa wana Simba ambaye kucha zake zinatoka kwa stage. Akikutana na mnyama mdogo kucha zinatoka kidogo. Akikutana na mnyama mkubwa kucha zinatoka zote. Na akili zote zinatumika. Kwa hiyo hivi ni vijiswala tunakutana navyo hivi. Tutatua kucha kidogo, tunaviminya, tena watakula watoto wadogo, watoto wa Simba ndio watatafuna. Umeelewa? Na hii slogan ya Simba nguvu moja, kwa nini wazee wetu wameweka? Umoja ni nguvu, maana yake unapozungumzia factor yoyote katika harakati za kugombania uhuru, factor ya kwanza inayosababisha nchi ipate uhuru, kitu cha kwanza ni unity. Umeelewa? Factor inayosababisha nchi isipate uhuru haraka, yani iwe delaying katika kupata freedom. Factor ya kwanza lazima uandike nini? Disunity. Sasa wewe ujiulize hapo. Kwa nini huku kumewekwa unity, huku kumewekwa disunity? Mkiwa hampo pamoja, uhuru wenu unachelewa. Mkiwa hampo pamoja, uhuru wenu unafanya nini? Unawahi. Si umeelewa? Kwa hiyo umoja ndio unaosababisha.